Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli ana kila sababu ya kutabasamu baada ya jaji wa Mahakama Kuu Lawrence Mugambi kumwondolea hukumu ya kifungo cha miezi 6 gerezani kwa kosa la kudharau mahakama. Masengeli aliomba radhi mbele ya mahakama ya Milimani kwa kukosa kuhudhuria awali na kuongezea kuwa kutokuwepo kwake hakukuwa kwa makusudi wala ishara kukosa heshima, bali ni kutokana na changamoto na majukumu ya kikazi.
Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli alifika mahakamani leo kueleza mbona alipuuza wito wa mahakama. Akijitetea, Masengeli alieleza kuwa alikuwa na majukumu katika maeneo mbalimbali ya nchi yaliyomhitaji, na hii ndiyo sababu ya kushindwa kuhudhuria mahakama kama alivyoagizwa. Alitoa maelezo haya kujibu swali la mahakama. Masengeli aliyepuuza wito wa mahakama mara 7 alitakiwa kufika mahakamani kueleza wapi walipo Jamil na Asma Longton pamoja na mwanaharakati Bobby Njagi waliotoweka Agosti 19 mwaka huu na ambao waliotekwa nyara na watu wanaokisiwa kuwa maafisa wa polisi. Masengeli kisha alihukumiwa na kupatiwa kifungo cha miezi 6 gerezani huku kwa kudharau mahakama baada ya kupuuza wito 7 wa mahakama ili kutoa ufafanuzi juu ya Wakenya watatu waliopotea ambao wanaaminika kutekwa nyara na wanapolisi. Gilbert Masengeli alieleza kwamba alipata habari asubuhi kuwa watu watatu waliotekwa nyara walipatikana. Kwa unyenyekevu aliomba radhi kwa kuvunja amri za mahakama na kuomba msamaha, akitumaini mahakama itaondoa hukumu na kifungo cha miezi 6 alichopewa. Jaji Lawrence Mugambi leo aliweza kuondoa kifungo cha Inspekta Jenerali Masengeli baada ya kufika mahakamani kueleza na kutoa sababu za kutokuwepo kwake. Dana Nashipae, Runinga ya KU.